Tuendelee kujifunza. Leo tunaenda kutengeneza manda za sambusa kuanzia hatua ya mwanzo. Mahitaji unayohitaji ili kuweza kupata manda za sambusa ni ngano, maji ya baridi, chumvi, ni hivyo vitu vitatu. Kwa kuanza, sisi tumetumia unga kilo 1. Tutaweka chumvi kijiko kimoja ili kuzipa manda zetu ladha. Alafu baada hapo tutachanganya vizuri. Tutaanza kuweka maji kidogo kidogo, huku unachanganya, unaweka maji kidogo kidogo, huku unachanganya. Unga kwa ajili ya manda za sambusa hautakiwi kuwa mlaini kama ule wa maandazi au wa chapati, unakuwa mgumu kidogo ili usikusumbue wakati wa kuzikata na kusukuma. Kwa ndo maana tunaweka maji kidogo kidogo ili usizidi. Hapo ngano yetu iko tayari kama unavyoiona, sio laini kama ya maandazi wala sio laini kama ya chapati, na sio ngumu sana kama ya biskuti. Hapo iko tayari, tutaanza kukata madonge madogo madogo. Utahamishia sehemu ambayo ni kubwa kidogo kama sisi tulivyoweka hapo mezani. Alafu utauzungusha vizuri, kisha utaanza kukata madonge madogo madogo ukiridhika na kandaji wako kwamba uko vizuri. Unaanza kukata madonge madogo madogo ya duara. Ili kukupa urahisi, utausukuma kama vile unavyokunja unga wa mkate, utakuwa kwa mstari mmoja. Ili ukupe urahisi wa kukata madonge yako, utasukuma kama hivyo, unakuwa mrefu kama unavyotengeneza skonzi au mikate mirefu. Alafu sasa unaanza utatengeneza kama hivyo, alafu utaanza kukata. Kama una hiyo scraper unaweza kutumia kisu, sababu lengo ni kukata tu upate maduara ya hivyo kama anavyokata hapo. Utakata mpaka unga wako wote uishe. Baada ya kukata vipande kama hivyo ulivyosukuma, alafu unaanza kuzungusha sasa ili upate maduara. Hiyo ndio njia rahisi ya kupata maduara ya kulingana. Unasukuma kupata maduara. Utaendelea kutengeneza maduara hivyo yote kwa kulingana. Kwa kuanza kusukuma, unachukua donge lako moja, unasukuma tu kama unavyosukuma chapati, lakini inakuwa duara sio kubwa. Haya, inakuwa duara dogo la kiasi tu kama hivyo, lakini liwe duara. Kwa hiyo jitahidi wewe unageuza geuza ili upate duara zuri. Baada ya kusukuma hivyo, unatoa unaweka pembeni, unapaka mafuta, unasukuma lingine. Utaendelea na hiyo process kwa zote. Alafu hiyo kisha sukuma na yenyewe unaipaka mafuta. Unaweza ukatumia brush au kitu chochote unachotumia kupaka mafuta, sisi tunatumia mkono. Alafu unaibebanisha kwa juu kwa ile ya kwanza.
Unahakikisha maduara yanalingana, isiyo lingine limezidi lingine. Unaendelea na mengine. Utaendelea hivyo kwa manda zote, lakini kama unatengeneza manda nyingi kama sisi, jitahidi kubebanisha tano tano au nne, mwisho ziwe tano au nne, ili isikupe tabu kama wewe ndio unaanza. Unasukuma kama hivyo, unaunganisha. Hizo ni tano. Nne kama hivyo inavyoonekana za kwetu. Sasa unaanza kuziongeza upana, zote unazisukuma, usijali hazitaungana sababu katika tumetenganisha na mafuta, umeweka mafuta katikati, kwa hazitaungana. Jaribu tu utoe maduara mazuri. Utaendelea kusukuma kwa kugeuza kama unavyosukuma chapati. Baada ya kuunganisha maduara yako kama hivyo, sasa utayachoma kwa moto mdogo, medium heat, moto wa kati. Kama unatumia mkaa, moto wako usiwe mkali sana. Tutaonyesha na jinsi ya kuchoma kwenye mkaa, msijali. Hatutaonyesha tu jinsi ya kuchoma kwenye gesi. Hatutaonyesha jinsi ya kuchoma kwenye kuni jamani, samahani nimesema tena gesi wakati ndio gesi. Hatutaonyesha tu jinsi ya kuchoma kwenye kuni, lakini tutaonyesha kwenye mkaa na kwenye gesi kama hivi. Natumia moto wa kati. Huu unageuza hivyo ili sehemu zote ziive vizuri mpaka kwa pembeni hivyo vizuri. Ukiona imeanza kubadilika, kama inaanza kuiva, unaigeuza. Ukiona imeiva kama hivyo, ndio unaanza kubandua sasa moja moja, huku ukiwa umeshaandaa sehemu ya kuweka na kufunika. Kwa hiyo ukishageza kama hivyo sasa unaanza kubandua taratibu jamani. Unabandua kama hivyo, unaiweka pembeni. Hiyo hapo manda moja tumeshaibandua. Iwe nyepesi. Unaona hiyo? Inaonekana kabisa nyepesi. Unatoa, unaweka, unaendelea na zile zilizobaki. Unageuza ile ya chini, unatoa. Ni rahisi sana. Lakini tu unatakiwa tu uwe na muda, ila ni rahisi mno. Utaendelea kuzungusha maduara madogo, kisha maduara yako yanalingana. Ili ukija kuyabebanisha yasipishane sana. Kwa hiyo utafanya hiyo process kwa zote. Utafanya hivyo kwa zote. Alafu baadaye ndo tutazipaka mafuta sasa, tutaziunganisha, tutazisukuma. Alafu unaanza kupaka mafuta kama hivi unavyofanya. Unapaka ya kwanza mafuta, juu yake unaweka nyingine, na yenyewe unaipaka tena mafuta.
Kama unataka uzungushe nne, maana yake utaishia kwenye nne, lakini sisi sababu tunasema tunaweka saba ili kuokoa muda na kwa sababu ni wazoefu, kwa hiyo tutaendelea kupaka mafuta hivyo. Unaona maduara hayapishani sana jamani, yanakuwa kama yanalingana hivyo. Tunaendelea kuunganisha, unaendelea kupaka mafuta, unaweka tena lingine. Usisahau kupaka mafuta. Usipopaka mafuta, maana yake zile chapati zako zitaungana, na zikiungana hata ukizichoma hazitaachania, hazitajiachanisha. Kwa hiyo ili ziweze kuachana vizuri, utakuwa kila unavyopandisha moja unapaka mafuta, unapandisha nyingine unapaka mafuta mpaka mwisho. Hata kama ni 15 unafanya hivyo hivyo, paka mafuta, unapandisha nyingine tena unapaka mafuta. Kama unatengeneza sambusa za biashara, hii ni njia nzuri kwako, sababu itakuokolea muda, hutatumia muda mwingi sana jikoni kuliko kusukuma ile moja moja. Na kuanzia ukishaijua hii njia vizuri, hutakuwa unanunua zile manda za special, utakuwa unatengeneza mwenyewe nyumbani. Na pia unaweza ukazihifadhi kama unataka kutumia leo, umeshazitengeneza hivyo, umezichoma vizuri, unazihifadhi vizuri. Siku unayotaka kuitumia unatoa, unazipasha, unaanza kuzijaza nyama au chochote unachotengeneza na sambusa zako, au viazi au mboga mboga. Baada ya hapo unasukuma, unahakikisha mpaka mafuta chini, mpaka unga, sio mafuta samahani, mpaka unga chini, unapaka unga chini kama hivyo. Na nani zetu kama zinavyoonekana chapati zetu hizo hapo ziko saba, tumeziunganisha. Unapaka unga chini na mshikio wako na upaka unga, alafu unaanza kusukuma kwa duara za kulingana. Kwa hiyo utakuwa unazungusha, unasukuma hivyo kulingana vizuri kabisa. Hizi manda unazotengeneza unaweza ukaamua ukazifanya zikawa spring rolls, ukatengeneza spring rolls kwa kutumia hizi manda, lakini ukataji wake utakuwa tofauti kidogo, sababu spring rolls zenyewe zinakuwa ni statili, ila hizi zinakuwa ni duara. Unatengeneza upana kama huo. Chomeo chako kinatakiwa kiwe kikubwa, kile ki fry pan yako inatakiwa iwe pana. Ila kama sio pana sana na umepata duara kubwa, maana yake utakata kabla ya kuchoma, utakata kwa duara la kutosha fry pan yako, alafu utachoma ile ya pembeni. Tena utarudia process hiyo hiyo, utazikusanya zile nyama za pembeni, utaziunganisha, utatengeneza donge, alafu utaendelea kukata. Kwa hiyo sisi tunatumia base hapa ambayo kwetu ni duara zuri. Hiyo ni inchi 10, base yetu ni inchi 10 hiyo. Alafu tunakata, alafu tunachoma. Alafu hiyo ya pembeni tunaikusanya tena, tunaikanda vizuri, tunatengeneza madonge mengine. Hatutupi, usitupe ngano, utaifanyia kazi nyingine kama hiyo. Unapata duara zuri. Hii hatua unaweza ukaifanya mwanzo au mwishoni, yani baada ya kuchoma au kabla ya kuchoma, yote ni njia nzuri, ila sisi ya kwetu tunafanya mwanzoni. Unaweza ukatumia pia sahani, sio lazima utumie base. Kama huna tumia sahani au kitu chochote cha duara kinacholingana na fry pan yako. Pata duara kama hiyo, unaweka kwenye pani kama hivyo, weka kwenye pani kama hivyo. Moto wa wastani kama unatumia jiko la gesi.
Kama unatumia mkaa pia moto usiwe mkali sana ili zisije zikababuka. Alafu utakuwa unageuza kwa kutumia mkono tu, kwa sababu juu inakuwa haina moto. Unageuza. Lengo la kufanya hivyo ni kila sehemu iive vizuri. Ukiwa na fry pan ambayo haijakaa duara kama hii ya kwangu, yani iko flat, inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo utageuza hivyo, utazungusha hivyo, sio kugeuza, utazungusha hivyo huku unaangalia kama chini inaiva. Ukigeuza sasa, ukibandua zinabanduka kiurahisi. Unaona? Kwa sababu unakuwa umeshapaka mafuta. Kwa hiyo ubandukaji wake ni mrahisi mno. Ukisahau kupaka mafuta hutaweza kubandua. Taendelea kutoa zote hivyo.
Mbili.
Hii hapo ya pili. Hapa nitaona kisha umepata manda zako kama hizo. Hizo ndo manda zetu nyepesi, nyanyua tuzione. Nyepesi kama unavyoziona zote ziko hivyo, nyepesi za hivyo. Kwa hiyo sasa kitakachofuata ni kukata manda zetu kwenye usawa, kwa sababu zote zinalingana. Kwa hiyo utakachofanya ni kukunja hiyo ya juu ili kupata nusu ya zote. Unaikunja kama nusu mwezi, kwa sababu hiyo ni duara, kwa hiyo itakuwa nusu mwezi hiyo. Unakunja kwa namna hiyo, alafu unakata kuanzia ile ya pili mpaka ya mwisho. Unatumia kisu kikali, usitumie kisu butu. Kwa kutumia kisu chako kikali utakata. Ukishakata hivyo, utailaza ile ya juu ambayo ulikuwa hujaikata, na yenyewe utaikata kwa sababu umelinganisha. Kwa hiyo maana yake itakutana na zile zingine. Kwa hiyo utakata na ile ya juu. Sasa baada ya kukata zote na ile ya juu unanyoosha, unakata. Zitakuwa hivyo zinalingana. Ukitoa zitalingana. Naangalia hapo, unaona? Utatoa hivyo, lazima zitakuwa zinalingana na zile nyingine. Hata ukisema uziweke zote kwa pamoja, hivyo zinalingana. Hizo ndo manda zetu. Baada ya hapo, kwa sababu sisi tunataka tutoe manda kwa ajili ya sambusa, kwa hiyo utakunja tena ile nyingine ya juu, ile ambayo ni nusu, utaikunja ili upate robo kama hivyo. Kwa hiyo ukipata hiyo nusu mwezi kama hivyo, umezikunja zimekuwa nusu. Baada ya duara sasa zimekuwa nusu, tumeziunganisha. Unaikunja tena ile moja ya juu ili kupata robo ya zote. Unaikunja kama hivyo, alafu unakata. Hakikisha kisu chako ni kikali jamani, kisu kio kikali, hicho ndio cha kuzingatia. Unakata hivyo mpaka chini. Ukikata hivyo mpaka chini, unairudisha ile ya juu ambayo hukuikata, alafu unakata tena. Utapata manda za hivyo. Ukitaka kujua kama zimelingana, utapandisha tena juu, utapandisha juu. Hizo hapo manda zetu unaweza ukazitumia sasa hivi au ukazihifadhi vizuri ukaja kuzitumia baadaye, lakini unapozihifadhi hakikisha zimepoa. Zikiwa zimepoa, unaweka kwenye mfuko wake mfuko wa lailoni unafunga vizuri, au kama ni container unaziweka vizuri. Baadaye siku ambayo utapenda kutumia kutengeneza sambusa, unatengeneza sambusa zako. Kwa hiyo una haja tena ya kununua manda. Sasa hivi jaribu hii njia, huwa unatengeneza manda za sambusa nyumbani, manda za spring rolls nyumbani, na unaifurahisha familia yako, au kama ni za biashara. Hii ni njia rahisi zaidi. Asanteni, endelee kufuatilia chaneli yetu ili muendelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi. Kwa hiyo